Gharama za kuunganisha umeme zinapaswa kuwa jukumu la serikali. Tunarejea kwamba serikali inaweza kuwaambia TANESCO itumie bilioni 6 kutunza vyura. Serikali ambayo inaweza sasa inaenda kununua mitungi ya gesi kwenda kugeuza scraper vijijini na itatumia bilioni 10 kupeleka hizo scraper kwenye vijiji. Serikali hii inasema haina uwezo kuunganishia wananchi umeme. Na serikali ambayo imetesti wakati ilipotangaza kwamba gharama za kuunganisha umeme ni shilingi 27,000, TANESCO ilizidiwa na maombi ya wananchi kuomba kuunganishiwa umeme. Suluhisho ya serikali ni kupandisha bei na grafu ikashuka siku ya pili tu, kwa sababu wananchi wameshindwa kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo hata hizi kiwango cha umeme ambacho tunasema kwamba tunahitaji nchini kinashuka kwa sababu ya kushindwa kuwaunganishia wananchi umeme. Sasa ni muhimu serikali ikaangalia uwezekano huu. Lakini kwa mfano unazipima ndoto mbili. Yaani ndoto ya serikali kufikia mwaka 2033 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati ya gesi kwenye kupikia. Lakini serikali hii ambayo imeshasambaza umeme nchi nzima, Watanzania asilimia 80 hawana umeme. Ambao kama umeme ungekuwa nafuu pia ingeweza kuwa ni alternative rahisi. Gharama za kusafirisha gesi kupitia yani CNG ni uwekezaji mkubwa sana kuliko umeme. Sasa serikali hii ndani ya miaka 10 na vyo project hivyo ni jambo ambalo halieleweki. Labda hii ndoto yake ya kupeleka mitungi ya gesi. Lakini sisi tunaona ni muhimu na tunatoa wito serikali ichukue wajibu wa kuwaunganishia wananchi umeme, kama ambavyo inajenga barabara, kama ambavyo inajenga mabwawa haya ya kuzalishia umeme, kama ambavyo inajenga maeneo kadhaa ya miundombinu, hospitali na vitu vingine. Wananchi wafikishiwe umeme majumbani, serikali itoze, wananchi wao wanatozwa gharama za kununua umeme wenyewe. Kwa namna hii tutaweza kuwafikia wananchi wengi. Na kama kuna fedha tunaweza kutoa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nishati safi ya kupikia, basi kama eneo la kwanza ambalo ingewekeza nikitoa matokeo kwa muda mfupi ni kwenye eneo hili la gharama za kuunganisha umeme, na wananchi wengi wangeweza kuunganishiwa umeme, na kama gharama za umeme zitapungua, wananchi wengi wangeweza kutumia sasa majiko ya umeme kwenye kupikia, badala ya wito kwa serikali kurejea upya maamuzi yake. Mwisho, bajeti ni muhimu, ni nyenzo muhimu sana katika kupima vipaumbele vya matumizi ya fedha za umma katika kukabiliana na changamoto za wananchi na upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Katika kutazama bajeti ya mwaka huu ya Wizara ya Nishati ya trilioni 3.01 inaweza kuonekana ni bajeti kubwa, lakini uhalisia wa gharama za miradi katika sekta ya nishati ni dhahiri kwamba bado ni tone dogo sana. Pia ni muhimu kwa serikali kuboresha utekelezaji wa bajeti kwa kuhakikisha inatoa fedha zilizotengwa kwa wakati ili kuepusha kulipa gharama za ziada kwa wakandarasi na watoa huduma wengine.